Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena sehemu ya 32 ya simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimuliaji wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kumpata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya 31 tulipoishia, tumeishia Mzee Mkaraba amekasirika sana baada ya kujibiwa vibaya na Bi Susan, na pia akawa amevunja yale masharti ambayo aliwapatia kwamba asitokee mtu wa aina yeyote kuingia na maji ndani ya ngome wakati wa saa 12. Lakini yeye Bi Susan akaleta ubishi na hatimaye akaingia nayo, na alivyomwambia kwa nini amevunja sheria, akaanza kumjibu nyodo. Sasa hapo ndipo aliposimama na kumnasa kibao. Baadaye akasikia hasira inazidi kumzonga, ndipo akarudi nyuma ili aweze kumtandika buti. Lakini kabla hajafanya hivyo, ya Mungu akatokea na hatimaye akaweza kutuliza hasira za babake mdogo ambaye ndiye Mzee Mkaraba aliyekuwa ameshakasirika. Sasa tuianze sehemu yetu ya 32 ili uweze kupata uhondo wa simulizi hii. Ya Mungu baada ya kuwa amewaza hivyo, ikabidi aondoke, lakini aliondoka huku akiwa anamtazama babake mdogo, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye hasira, japokuwa amezituliza, lakini alikuwa hajatulia vizuri. Mpenzi msikilizaji, alikuwa akimtazama Bi Susan jicho la kumtamani sana, kama angeweza kumtandika hata makofi mengine zaidi. Baada ya muda alitoka hapo Mzee Mkaraba alipokuwa amesimama, akarudi ndani, kwa sababu alikuwa amekaa kidogo kwa ajili ya kupunga hewa. Alivyoanza kusikia kaubaridi kameanza kuingia, inakaribia mida ya saa 1, akarudi ndani, akaenda kujipumzisha. Bi Susan akabaki pale nje huku akijidai na huku akijiongelesha ye mwenyewe, akawa anajisifu kwa kile ambacho amekifanya. Akaendelea kujisifu huku akisema, alifikiria kwamba eti sitamuweza huyu, ndo hakutaka kuniona kama endapo mimi ndo ambaye niliyefanya ule mchezo wote, eti anataka kuniona. Akaondoka moja kwa moja mpaka kwa Jackson, akaanza kumwambia, we kipofu, nimekuona we uko hapa sasa, ole wako nije nisikie umemwambia baba yako kwamba mimi ndo ambaye niliyokuwa nikiwachezea michezo yote hii. Yaani ni hivi, endapo utamwambia mtaniona mbaya. Yaani nitakachokuja kuwafanyia sawa, sio michezo tena kama niliyokuwa naifanya. Tafanya kitu kikubwa ambacho Mpaka mtabaki mnasimulia. Tena mkinizingua naweza nikawanyonya damu mimi. Wajinga nyinyi. Na yeye pia nimemkomesha. Amekuja nimemtandika bonge la kofi. Na ole wenu mmwambie kwamba mimi kwenye bafu ni mimi niliyokuwa niliyomtandika hilo kofi. Atakayejitokeza tu kumwambia mimi namnyonya damu. Na ole wenu mseme kama mimi huwa nanyonyaga damu. Mwe makini tena, naombeni mniheshimu. Hayo ni maneno ambayo aliyokuwa akijinadi Bi Susan akiwa anamwambia Jackson. Jackson naye hakuwa na hiana, kaenda akamwambia mdogo wake Yakobo. Mdogo wangu, hivi haukuwepo tu pale nje aliyokuwa ananiambia mamdogo, yanatisha tena, yanatisha haswa. Yaani ananiambia eti yale yote tuliyokuwa tunayaona kumbe ni yeye aliyokuwa anafanya huo mchezo. Alafu pia nasema hivi, anasema kwamba kama endapo tukimtaja kama ni yeye ambaye amefanya haya yote, kwamba tatunyonya damu kwa namna yoyote ile. Ni ole wetu tuwe wambea tuanze kumwambia mama kwamba ni fulani ndo aliyofanya hiki. Bora hata hatukumwambia, tulimwambia tu yale yanayotutokea. Ila tungesema kama ni mamdogo, tungeshtukia tunanyonywa damu. Na hicho ndo ambacho alikuwa amekipanga kutufanyia. Mi nahisi kabisa. Sasa kama tunaweza kuingiza mikono kwenye lile kopo, alafu baadaye mfuniko ukajirudisha, tukaanza kuteseka namna ile kama vile tunafinywa hivi, unawaza atakuwa kweli hajaenda na damu yetu kwa namna jinsi ilivyokuwa linafinya vile? Sina uhakika. Yakobo akajibu akasema, hiyo ni shauri yake yeye, kama ameamua kufanya hivyo ye afanye tu, lakini ajue tu siku zote anaweza kajiona kwamba yeye yuko juu, kesho anaweza akashushwa na Mungu tu, kwani kati yake yeye na Mungu nani mwenye uwezo? Mateso yote ambayo ametupitisha, kwani tulifanya nini? Si tulikaa tukatulia tu tunamsikilizia. Sasa leo ndo ameamua kututisha na kututisha. Mi niko tayari anipitishe katika magumu ya aina yeyote. Mungu ndo atakayelipa tu. Yakobo aliongea akiwa na mawazo sana, kwa sababu alikuwa akikaa na kutafakari yale ya nyuma ambayo yalikuwa yakiwatokea, yalikuwa sio mazuri. Kukaa muda mchache uliofuata, wakiwa wanaambizana akina Yakobo na Jackson yale ambayo ameyazungumza mama yao mdogo Bi Susan. Hapo hapo mganga Ruhindile akawa amekuja na kumhitaji mzee Mkaraba atoke ndani ili aje nje waweze kuzungumza, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ameacha meseti kila kitu hapo ametengeneza. Lakini cha kuja kushangaa, katika kilinge chake kuna ishara amepewa kwamba kuna mtu ambaye amevunja sheria. Kwa hiyo amekuja kutazama ni nani huyo ambaye amevunja hiyo sheria. Baadaye mzee Mkaraba wakati anaitwa akatoka nje na hatimaye akamwambia wazunguke wote nyuma ya nyumba.
Wakaenda kati kati ya ukuta nyuma ya nyumba kule, ndipo ambapo walienda kukaa. Wakakaa, akaanza kumhoji mzee Mkaraba, huyo mganga Ruhindile walikuwa wanamuita katika kijiji cha Nyeshogwe, ambaye ndiye alikuwa mganga mkubwa ambaye anaaminika pale.
Sasa ndugu yangu, ikawaje? Mbona ile dawa mmeamua kuiharibu sasa? Mimi nimekuja nimekutengenezea na ukaniambia uko tayari kulinda, lakini ona, kabla hatujamnasa mtu mwenyewe ambaye aliyokuwa anahitajika, leo hii tayari mmeshaziharibu. Kwa nini mmefikia hatua hii ya kuweza kuziharibu mapema sana? Na ilikuwa ni kesho tu anaswe, hapo ndo ungemjua kwamba ni nani. Lakini nimekuja kukwambia hata kama ameharibu, nia yako si ilikuwa ni kumfahamu. Mimi siwezi nikala hela ya mtu bure. Ndio maana nimeona bora nije kukwambia, hata kama hautamnasa. Nia yako ilikuwa umnase, umwadhirishe, lakini ndo hivyo, yule yule ambaye ungemnasa ndiye ambaye ametendua lile swala ambalo tumelifanya. Kwa hiyo basi, ukae ufikirie, mke wako huyu mdogo ndiye anayewafanyia mambo yote hayo. Je, wewe haukujua?
Mzee Mkaraba akaanza kuwaza, we, kumbe mama James ndiye ambaye anafanya upumbavu wote huu, afu ndiye ambaye amesababisha mpaka wakati nafika kule bafuni naenda kujisaidia akanipiga kofi. Yaani mke wangu ndo ananipiga kofi mimi. Kati yangu mimi na yeye nani mkubwa? Nani baba mwenye mji au nani anaongoza mji huu? Nani anaongoza familia hii? Kumbe wakati namwambia aondoke nyumbani kwao akaamua kurudi, kumbe amerudi bado ana matatizo yale yale. Sasa subiri, dawa yake iko jikoni. Ruhindile akasema,
Mke wako huyo ana matatizo makubwa sana. Tena usipokuja kuangalia, anaweza akamuua mke wako mkubwa. Kama sio kumuua, basi anaweza kafanya chochote kwa watoto hao ambao ni walemavu wa macho, kwa sababu kuna wakati anawafata sehemu ambapo wanakuwa wamelala alfajiri, na wakati ambapo ndo wanaenda kulala sasa mida ya saa 4 saa 5, anawafanyia vitimbwi vingi, hata katika vitu ambavyo wamejitengenezea kwa ajili ya kuchezea, anawachezea mchezo mchafu. Kuwa makini na huyu mke wako, ataleta madhara makubwa sana katika familia yako.
Ndugu yangu Ruhindile, nashukuru sana kwa sababu hiki ni kitu ambacho mimi nilikuwa sikifahamu. Lakini vipi, wakati ninaenda kuchukua kwenda kukata mgomba wa mdizi sehemu ambapo ulipokuwa unaelekea kudondokea, nilishangaa wakati nimekata ukaja kunidondokea na hatimaye na ule mkungu wa ndizi ukapanda juu ya lile limgomba, ikadondokea kwenye kisiki cha mgomba huku nyuma. Kwa hiyo mfupa ambao upo kwenye mbavu mmoja kidogo ukawa umehama, mpaka nikaenda kufanyiwa operation ndogo. Je, hili nalo ni nani ambalo amelifanya ndugu yangu?
Ruhindile.
Wewe hujafahamu, mke wako huyo ndo aliyoyafanya hayo, kwamba anakulipiza vile viboko vyote ambavyo ulimpigaga siku ile. Kwa hiyo wakati wa kurudi akaona kulipizie ili na wewe uumie. Hicho ndicho alichokifanya. Ndio maana nikakwambia hivi, Mkaraba, uwe makini sana na mke wako, ataharibu familia kama hautakuwa makini.
Asante sana ndugu yangu Ruhindile. Sasa kwa vile nimeshamfahamu, hata kama kweli huo mtego haukumnasa, ameuharibu, lakini si nimeshamfahamu, hapo hakuna shida, nitakuwa makini. Kumbe kuishi na wanawake wawili natakiwa kujipanga, natakiwa na wewe usikae kinyonge. Ila kuna wakati mwingine nakaa nawaza yale mawazo ya rafiki yangu, ndugu yangu Bwangeta Buyungu, kuna wakati mwingine nikiyatafakari naona alikuwa na maana kabisa. Sasa nimeacha kufuatilia yale aliyoyasema Bwangeta, lakini leo hii ona yanayokuja kunikuta. Bwangeta aliniambia kama endapo ninahitaji kuishi nao hawa wanawake wote wawili, labda nitafute dawa niweze kuwazindika ili waweze kuishi pamoja.
Ndugu yangu Ruhindile, nashukuru sana, nashukuru sana kwa mawazo yako mazuri.
Ruhindile alianza kushangaa wakati ambapo alipozungumza tu mzee Mkaraba. Mwanzoni wakati anazungumza kakaa kimya, kumbe wakati amekaa kimya alikuwa kiwaza kuhusiana na yale ambayo rafiki zake wanajaribu kumshauri ili aweze kuyafanya. Hapo ndipo Bwana Ruhindile walipoagana na mzee Mkaraba. Mzee Mkaraba akarudi nyumbani kwake, akaingia ndani na kuendelea kujipumzisha kama ilivyo kawaida. Zamda alipokuwa akicheza, ametoka kwa mama yake sehemu ambapo alipokuwa amekaa, kaanza kucheza akiwa anaelekea kwenye nyumba ya mamake mkubwa. Hapo ndipo ambapo Jessica alimuona, akawa amechukua kikombe fulani hivi ambacho kimetoboka alichokuwa anachezea Jessica, akaenda na yeye akaanza kukichezea. Baada ya kukichezea, Jessica akaja kamshika mkono, akaanza kusema, kumbe ni Zamda, ni Zamda, Zamda njoo tucheze. Akiwa amemshika. Bi Susan alikimbilia jikoni kama kawaida yake, akachukua kijinga cha moto akaja nacho. Hapo hakuna hata aliyemuona. Alikuja kwa haraka sana. Alivyofika tu pale akamchoma kwenye vidole vya mkono Jessica, alafu baadaye akamchukua Zamda haraka haraka, na kile kijinga kakiacha hapo hapo cha moto kikaendelea kuwepo pale pale chini. Kamnyenyua Zamda Akaondoka naye kwa haraka, akarudi zake jikoni. Wakati anaendelea kulia, Jacobo alisikia sauti ya Jessica akiwa analia. Moja kwa moja kaenda na kuanza kumhoji kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. Jessica alimwambia yote ambayo yaliyotokea, kwamba alikuwa anacheza na Zamda, lakini akajishtukia tu vidole vyake vinaunguzwa, hajui hata moto umetokea wapi. Lakini baada ya kukaa muda sio mrefu akasikia kitu kimedondoshwa hapo, na hatimaye Zamda amechukuliwa akawa ameondolewa pale, hajajua ni nani aliyemuondoa. Lakini Jackson akamsikia mama yao mdogo huyo akiwa anajiongelesha jikoni. Nishagawaambia mwe mnaacha kucheza na watoto wangu, lakini nyinyi hamtaki kunielewa. Tamaliza mikono yenu hiyo. Nyinyi vipofu mwanze kuchezea watoto wangu, na wao wakiwa vipofu je? Nani atakaye kubali watoto wangu wacheze na nyinyi? Siku hiyo labda niwe sipo na niwe sijaona, nikiona tu mtanielewa, mtamuelewa tu kwamba Susan ni nani katika hii dunia. Endeleeni kuchezea chezea tu watoto wa watu. Kama majirani wanawaacha mnacheza na watoto wao, ni hao hao. Yakija kugeuka mavipofu, hapo ndo yatakaposhangaa. Lakini mimi watoto wangu lazima niwe makini nao watoto wangu hao. Aha. Zamda, ngoja nikutafutie kitu ucheze. Jackson wakati anaendelea kusikia mdogo wake anavyozidi kumhoji tena mdogo wake mwingine kuhusiana na yale yaliyotokea, ikabidi aende. Baada ya kwenda kufika pale karibu, sasa manake anaenda na buruza miguu. Alivyofika pale sasa hakujua kwamba ni kitu gani ambacho kiko pale. Kumbe ule moto ulikuwepo pale pale. Sasa wakati anaenda na buruza miguu na nani na Jacobo amekaa anamsikilizia yale ambayo anayoyazungumza Jessica. Wakati anaburuza mguu, kumbe ile ndara ilienda ikagusa kale kaukuni kale ambako kalikuwa na moto. Sasa wakati anaburuza kwenda hivi mbele, kumbe kale kakuni ndo amekapeleka kabisa kwenye mguu wa Jacobo bila kufahamu. Jacobo naye akashtukia tu anachomwa kwenye mguu, akainuka moja kwa moja na kuanza kukimbia huku akilia na yeye. Jackson ikabidi ashtuke na kurudi nyuma akiwa anawaza ni kitu gani ambacho kimetokea. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeishia sehemu ambapo tumemwona Jackson akiwa anaenda mbele akiwa na buruza ndara ambazo amezivaa, akiwa anawasikilizia Jacobo pamoja na Jessica wakiwa wanaambizana kuhusiana na kile kilichomkuta Jessica kuchomwa na kitu ambacho hakuelewa kimetokea wapi. Pia wakati anaburuza hapo miguu, Jackson akakifikia kile kijinga cha moto, kale kaukuni kale. Kumbe wakati anaburuza kwenda mbele, amekaa Jacobo hapo hapo, kumbe amekaa karibu na kale kaukuni ambako kana moto. Sasa wakati anaburuza kwenda mbele, ambapo ile ndara ingetakiwa iende iguse kwenye mguu wa Jacobo alivyokaa na kunyoosha miguu pale, Sasa kile kijinga cha moto ndicho kikaenda kumgusa, ule moto kaanza kumuunguza. Hatimaye alisimama na kukimbia. Alivyokimbia tu akiwa analia, Jackson akarudi nyuma kwa haraka, naye akawa anakimbia. Je, ni kitu gani kitatokea sehemu ya 33? Msimulizi na mtungaji wa simulizi hii ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane tena sehemu ya 33 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane sehemu ya 33. Ninakuaga nikisema kwaheri kwa sasa.